Yuko shabiki wa Young Africans ambaye yuko hapa Magufuli Terminal anashuhudia shughuli hii ambayo wanaifanya Simba. Wanaendelea kubandika mabango ya African Super League kwenye magari ya watu mbalimbali hapa stendi, lakini shabiki wa Yanga yuko hapa, tutamsikia yeye anaitwa nani na anajisikiaje kuwepo kwenye hii shughuli. Bwana, mambo vipi?
Shwari, kwema?
Kwema, salama.
Salama kabisa.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Gaucho, mkali wa Terminal. Ukiona manyoya ujue kaliwa, tawi la Yanga.
Ukiona manyoya
ujue kaliwa.
Wameliwa, kwa hiyo au manyoya bado hatujayaona?
Wameliwa, wana mwaka wa pili wameliwa.
Umekuja hapa kushuhudia shughuli ya wapinzani wako Simba, nini ambacho kimekuvutia wewe kusogea katika eneo hili?
Kwanza mwandishi, labda nikuambie tu kwamba sio nimekuja, wamekuja kwenye eneo langu la kazi, na kwa kuwa hawa ni watani zetu na hii sio vita, lazima niwatazame. Naona wanafanya kampeni zao za kujaza uwanja, na waombea Mungu ajaze uwanja kwa sababu ni faida ya Watanzania kwa ujumla.
Vipi lakini umeionaje shughuli yao? Wamefanikiwa? Nyinyi mmekuwa mkifanya shughuli kama hizi, ukijaribu kukumbuka zile shughuli zenu, mizunguko yenu ukifananisha na hii, vipi wao unasema wamefanikiwa?
Naona kwangu mimi naona bado, ila nitathibitisha baada ya kuona tarehe 20 wamejaza uwanja. Lakini hizi kampeni nazoziona hapo wanunua tiketi siwaoni, ila naona tu ni shangwe nyingi basi, ila wakijaza uwanja ndo nitajua kweli hizi kampeni zimewalipa. Yeah.
Vipi sasa wanavyoenda, wanaenda kwenye mchezo wao wa African Football League, mchezo wa ufunguzi hapa hapa Benjamin Mkapa Dar es Salaam dhidi ya Al Ahly. Wana matumaini makubwa, wanaamini wanaenda kumuondosha Al Ahly kwenye mashindano. Kwako wewe, kwa namna ambavyo unamfahamu Al Ahly ambaye wewe uko naye kwenye kundi moja, unadhani uwezo huu wa kumuondosha Al Ahly kwenye mashindano Simba wanao?
Labda tu mwandishi nikuweke wazi, Simba toka akutane na hawa jamaa hajawahi kukutana nao kwenye knockout. Na hii ndo mara ya kwanza wanakutana knockout. Utabiri wangu mimi, ingawa Simba ni watani zangu, na uhakika wanapigwa nje ndani. Sa kuonesha tofauti yake, basi washinde na wamtoe. Wakimtoa nitawapigia saluti. Lakini ukiniambia matokeo, result ya mechi mbili, Simba anapigwa nje ndani, anatolewa.
Wanasema kikosi chao msimu huu kimeshiba, kimejaa, wana kikosi kipana, wana watu mahili. Hawa watu wewe hawakupi shaka wanaenda kumuondosha Al Ahly.
Mpira ni umri kaka, mpira ni umri. Wazee ni wengi na mwenyewe unaona kwenye ligi kuu mbeleko mbeleko, magoli ya offside na nini. Ila tu matokeo ni tarehe 20. Na uhakika wanacheza mechi mbili, tarehe 20 Dar es Salaam, tarehe 24 Cairo, wanarudi tunaendelea na ligi.
Unaona, lakini wanaendelea kubandika mabango kule.
Mimi najua vurugu zao hizo, wanajaribu kufanana na sisi lakini hawatuwezi.
Bwana.
Ndio nakwambia.
Wakali wa shughuli hawa.
Nasema hivi, wana finali ndio sisi.
Bwana.
Wana finali ndio sisi, tunawaombea kila laheri washinde. So wanasema kwamba yule Mwarabu wao wanampiga kila kile Dar es Salaam. Sasa hawajawahi kukutana naye kwenye mtoano. Sisi tunawaambia sasa kwa mara ya kwanza wamtoe bingwa ili tuwaamini kwamba na wao ni wakubwa kama wanavyojiita wakubwa.
Mnaona tia maneno.
Wao wanasema ni wakubwa, sisi hatukatai. Wadhibitishe ukubwa wao kwa kumtoa huyu bingwa wa klabu bingwa.
Na wanaenda kumkanda, wanakuambia hivyo.
Hii ni nje ndani. Mwandishi, ofisi yangu ile pale ya Classic Coach ya Transit. Kama atafanikiwa kumtoa huyu, basi njoo rudi hapo fanye interview na mimi.
Kama
watafanikiwa kumtoa huyu Mwarabu, njoo ofisini uje ufanye interview na mimi, nitakiri mbele ya hii media kwamba kweli hawa ni wakubwa Afrika kama wanavyojiita. Yeah.
Kwa imani yako inakutuma wamuondoshi?
Mimi imani yangu inasema anacheza mechi siku 4, tarehe 20 Dar es Salaam, tarehe 24 Cairo, anarudi kujiandaa na mechi yetu ya tarehe 5.
Wakati wanazindua jezi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah Try Again aliulizwa swali kuhusiana na jezi, ubora wa jezi, akasema hatuwezi kuwekeza nguvu moja kwenye hizi jezi kwa sababu ni mechi moja tu. Mechi moja tu ikiisha tunaendelea kuvaa jezi ya kawaida. Watu wakajiuliza imekuwaje ni mechi moja wakati ni mashindano ambayo yako kwenye robo finali. Labda wewe kwa uelewa wako, mwenyekiti alikuwa anamaanisha nini?
Wanajua wanacheza game mbili tu hawa. Yaani zile jezi wameweka jina hapa timu zinazocheza, si ndio? Ahly pamoja na wao Simba. Wana uhakika wanacheza game hizi mbili. Kwa hata kuwekeza nguvu kubwa kwenye jezi wenyewe wanajishtukia kwamba tutazindua jezi afu tucheze mechi mbili. Kwa ninachokuhakikishia kwamba viongozi wako sahihi na mashabiki wawaelewe viongozi wamemaanisha mechi zao ni mbili. Ndio maana wametoa jezi zile.
Kwenye mbio za ubingwa msimu huu vipi? Mmeachwa mbali sana, ligi imesimama nafasi ya tatu, juu yuko hii Simba, chini yuko Azam, nyinyi nafasi ya tatu. Nafasi yenu kwenye ubingwa ipo?
Pointi tatu kwanza hizi ambazo wametupita wanazo wao, iwe jua iwe mvua, kwa ubora hatuwezi.
Ah bwana,
Na mpira ni mchezo wa wazi na umri ni namba. Nawaambia pointi tatu wanazo, na kama wataendelea hivi hivi kuchuana, basi tatu za raundi ya pili watatupa, na inshallah tutakuwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo.
Ah bwana, mimi siamini bwana,
Hiyo ni sure nakwambia. Nasema pointi tatu wanazo, hatuwaombei wakapoteze si na EF si na nani na nani, si tunamalizana nao wenyewe,
mnazichukua nyinyi wenyewe,
sisi wenyewe. Mpira mwingi, mpira Gamondi wenyewe wanalijua, na kama wakielekea kibla tutapiga mkono, sababu staili yetu ni ya mkono. Ukiingia kwenye njia zetu unachezea mkono. Sasa tatu zetu wanazo tarehe 5, na kama uamini tarehe 6 rudi hapa kuja kufanya interview na mimi,
Tutathibitisha haya ambayo unaniambia.
na nitarudia kukuambia, nilikuambia tatu zetu wanazo, na waulize kama wanaongoza tena ligi.
Lakini bwana, inasemekana nyie sio wakubwa, ndio maana mjapata hata nafasi ya kushiriki African Football League.
Brother, vigezo vya Super League viko wazi. Sisi ni wa 18 kwa renki ya CAF, wao ni wa 9, lakini kuna timu ya 33 Enyimba, si ndio? Kwa hiyo vigezo walivyovitumia vya ukanda, lakini tuwapongeze kufika quarter final mara 4, lakini hawajafikia ukubwa wao wanaojipa. Sasa wao quarter final kwenye klabu bingwa, sisi tumecheza fainali shirikisho na bingwa aliyeshinda kikanuni kampiga bingwa Champions League. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza sisi ni watu wa namna gani?
Hii maana yake ni nini sasa?
Maana yake sisi na yule aliyechukua ubingwa kikanuni ni bora sana. Kwa hiyo huwezi kuja kusema tu sisi ni wakubwa. Wakubwa waonesha kwa vitendo. Je, fainali wamefika? Kwa umri wako uliokuwa nao mwandishi, ushawahi kushuhudia fainali Tanzania zaidi ya Yanga?
Sijawahi kushuhudia.
Asante, kanalo hilo. Alafu tukutane huko alikokuwa amejificha, sababu amejificha kwenye Champions League. Tumekuja tunaenda kuweka rekodi. Wabaki na robo yao.
Lakini mko na vigongo pale, watu wanasema ni ngumu nyinyi kupenya pale mbele ya Belouizdad, mbele ya Al Ahly.
Baba, toka mimi nizaliwe nakaribia miaka 40 na kitu, nakaribia 45, sijawahi kuona Simba imemfunga Mwarabu dakika 90. Mwarabu yoyote kuanzia Sudani, Libya, Algeria, Tunisia, Morocco pamoja na Misri. Sijawahi kumuona Simba ameshinda huko. Ila sisi msimu uliopita umeona Waarabu walivyopasuka kwao. Fainali watu 62,000 tumempasua mtu pale. Na tuko na Waarabu hawa. Huyu si unamwona anacheza naye tarehe 20. Tukutane tarehe 24 kwenye Champions League.
Unataka kuniambia nini sasa?
Huyu asipokaa vizuri tunapiga nje ndani kama kawaida.
Al Ahly.
Asipokaa vizuri kwenye ile group stage anaweza kaa wa pili au akabaki.
Ah bwana, mpira huu ujue.
Hifadhi maneno, nimekuambia ofisi baada ya group stage njoo kufanya interview na mimi kuniuliza haya naye azungumza.
Ndugu yangu mimi nikushukuru sana.
Asante sana.